Kipindi maalum cha Ijue SHUWASA na majukumu yake ambayo ni mamlaka ya usafi, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Shinyanga. Na hapa studioni tulikuwa na Bwana Ruben Mwandumbya ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji, lakini pia tulikuwa na Uswege Musa Engineer ambaye ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa usafi. Lakini tulikuwa na Happiness Richard ambaye ni mwanasheria wa SHUWASA, lakini pia tulikuwa na Sianeli Gerard ambaye ni afisa mawasiliano na mahusiano kwa umma. Msikilizaji, tumesikia mengi kutoka kwao na sisi pia tumepata nafasi ya kuuliza maswali. Watakuja tena kwa ajili ya kuendelea kufafanua Mungu atakapowajalia, lakini basi endelea kufuatilia matangazo mbalimbali ambayo wanayatoa na maelekezo mbalimbali, na cha muhimu kuhakikisha kwamba tunafuatilia ujumbe ambao unatumwa kwenye simu zetu kwa ajili ya bili ili kuweza kulipia mapema. Lakini pale kunapokuwa na malalamiko kama walivyosema, basi unaweza ukatembelea ofisi zao, lakini pia ukapiga namba ya huduma kwa wateja ambayo inakuwa kwenye ujumbe unaotumiwa mara kwa mara. Lakini kingine cha muhimu kabisa ni kwamba mafundi wasiokuwa watumishi wa SHUWASA hawaruhusiwi kugusa sehemu ya nyuma ya mita, kwa maana kwamba wale wanaanzia pale mita inapotoa maji na kuhesabu basi kuelekea ndani. Kwa hiyo fundi yoyote haruhusiwi, hiyo itakuwa ni hujuma. Na mengine ya muhimu kama tulivyosikia, basi msikilizaji, pale mkandarasi anapoharibu miundombinu ya maji au anavunja, anaharibu bomba lako la maji, basi toa taarifa SHUWASA kwa ajili ya taratibu za malipo na taratibu nyingine, ili usije ukajikuta unatapeliwa. Pamoja na mambo mengine, tunawashukuru sana SHUWASA kwa ajili ya kutuletea huduma bora za maji, na niwashukuru sana wasikilizaji ambao wamekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki. Kuna baadhi wameuliza maswali, lakini basi kuna wengine maswali yao yameulizwa na wengine. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Simeo Makoba, kwa heri kwa sasa.